Nilikuja nikihitaji mtoto, utasa wa sijui miaka mingapi, mimba ndio hii. Na Mungu anapeana another opportunity that you travel now today, ili ikifika Sunday jioni, wewe ambao unasema hauna time, angalau upate hizo siku tatu, Friday, Saturday and Sunday, siku tatu. Usije ukasema sikuwa na wakati. Hata kama uko Zambia, hata kama uko Malawi, hata kama uko Congo, hata kama uko Uganda, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Zimbabwe, hata kama uko America, you can take a flight 14 hours, utakuwa umeingia Kenya. Safari hii mtu asikuendee madhabahuni, njoo mwenyewe. Ana, safari hii usimtume mtu. Safari hii ni wewe na Mungu on the altar. Na wewe pia unaweza ukaamua wewe mwenyewe, it is my 10 days before him. Mungu anaweza kuwa amekuita kama Musa na anasema, Musa, toka huko, njoo, come to the mountain and you spend your time in the presence of the Lord day and night. Life is very short, time is moving very fast, and God has granted you an opportunity kwamba uhudhurie meza ya Bwana. Na mtu naongea lakini ako home Uganda, ako home Tanzania. Umetazama TV za kutosha, umetazama YouTube ya kutosha. Ni wakati wewe Ana uelekee katika madhabahu ya Mungu wako, sio kwa sababu Elkana anaenda. Elkana amekuendea mara ngapi? Elkana ni YouTube yako, Elkana ni TV yako. Umeenda madhabahuni kwa TV mara ngapi? Kwa YouTube mara ngapi? God is granting you an opportunity to go to the altar in person kama Ana.